CCM, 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 CCM.
Ambapo kwa mujibu wa ratiba yetu tutakagua ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa. Lakini sasa kabla ya kuendelea, nilikuwa naomba wenyeji wetu kwanza mjitambulishe, afu na sisi tutajitambulisha, baada hapo tutaendelea. Karibuni.
Asante. Kwanza wageni karibuni Usinge Sekondari. Mimi kwa majina naitwa Anita Kulandea, ni mtendaji wa kata ya Usinge. Hapa pia kuna viongozi wa vijiji, vitongoji pamoja na uongozi wa kata pamoja pia na walimu. Taanza kwa utambulisho. Afisa elimu kata.
Nashukuru. Karibu sana waheshimiwa. Kwa majina naitwa Mwalimu Hassan Sauni, afisa elimu kata Usinge. 20 na unatarajiwa kukamilika tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2021. Pia kulikuwa na ukamilishaji wa vyumba viwili vya madarasa ambao umekamilika kwa zaidi ya asilimia 80. Mapato. Katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa kuna mapato ya mifuko ya saruji 400 iliyotolewa na ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kaliua. Pia kuna ufadhili wa mifuko 120 ya simenti iliyotolewa na jumuiya ya Sawima. Sehemu ya pili ni michango ya wananchi ambayo makisio ya awamu ya kwanza itarajiwa kuwa ni milioni 26, ambapo hadi sasa fedha iliyokusanywa ni shilingi milioni 17,485,000 tu. Sehemu ya tatu ya mapato ya mradi huu ni nguvu za wanafunzi ambao wanafunzi kwa pamoja walifyatua tofali 120,000 na ambazo zinatoka katika ujenzi wa madarasa matano ni tofali 70,000 tu. Hivyo zinabaki tofali 50,000. Matumizi.
Pamoja na wajumbe wa kamati, katibu wetu wa CCM wa kata ya Usinge. Mimi kwa niaba ya wenzangu hawa na mimi niungane na wenzangu waliosema kutoa neno la pongezi. Naishukuru timu yote ya wataalamu pamoja na kamati walioshiriki kusimamia hizi mifuko 440 na 463 nimeelezwa ambazo zinaonekana zimetumika, si ndio hivyo? Kwa naiona kazi ya mifuko 496 kazi kubwa imefanyia kazi ya ukamilishaji wa vile vyumba pale, lakini pia tumeona majengo, nyinyi mmeenda mbali zaidi, mmepiga vyumba vitatu hapa, lakini kule mmeongeza tena vingine vingapi? Vilikuwa hapa ni vyumba vitano. Tunaona kabisa mradi ukikamilika utasaidia sana upungufu wa madarasa katika shule yetu. Lakini ni namna ambavyo mmeweza kushikamana baina ya watumishi pamoja na sisi sehemu ya wachaguliwa. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa hapa inaonekana bado mna umoja. Na nitumie fursa hii kuendelea kuwasisitiza waheshimiwa wenzangu kwamba kazi za wananchi tunazifanya kwa pamoja. Ni vizuri tuwe karibu pia na wataalamu wetu kwa sababu wapo huku kwa maana ya kutushauri. Tumeona miundombinu hivyo mizuri, mwenyekiti wa kamati ya bodi ilivyo mzuri mradi wetu. Tunaamini kabisa kwamba mawazo ya wataalamu yamewekwa pale, yalipowekwa pale na sisi tukayachukua. Fedha hizi za wananchi ambazo sisi tumekwenda kusimama kwa sehemu ya pili kuhamasisha wananchi wetu, nazo pia zimesimamiwa. Tumeona kazi zinafanyika vizuri. Mtendaji wa kata wewe ndio unamwakilisha mkurugenzi katika eneo hili. Tunaomba muendelee kushikamana, lakini msitunyime mawazo. Tushikamane wote kwa sababu sisi wote tunajenga nyumba moja. Washirikisheni sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kazi inayofanyika hapa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu mradi huu ni wa lenki ya kata. Ni vizuri kabisa katibu wa CCM wa kata na mwenyekiti wake wakajua kinachoendelea hapa, ili na wao kwenye vikao vyao wao wajumbe pia wakusaidia ufafanuzi wa michango ya wananchi iliyotolewa, lakini pia fedha zinazoletwa. Tumeleta mifuko 400, lakini bila kutokuwataja watu wa Isawima. Tuipongeze sana jumuiya ya Isawima, imeleta mifuko 120. Kwa hiyo tunamuona ni mdau mkubwa wa maendeleo. Kwa hiyo tuione tunapozungumza Isawima, tuione nayo kwamba ni sehemu kubwa pia ya wadau wetu wa elimu. Hajatoa hapa tu na maeneo mengine. Nakumbuka kwenye kikao cha wadau wa elimu walituchangia milioni 20. Kwa hiyo tuione pia Isawima pia nao ni sehemu ya wadau wa elimu. Kwa hiyo ni vizuri mtendaji, kama wametupa, sijui kama mmewaandikia barua ya kuwashukuru na kuwapongeza kwa mchango. Kama mjafanya hivyo basi waandikieni barua ya kuwashukuru. Unajua neno la shukurani ni jambo dogo, lakini ni pana sana kwa mtu kimkumbuka katika dunia yake. Vinginevyo mimi niendelee kuwatakia kila la heri wataalamu wetu. Tumesema tunajenga Kaliua, lazima tujenge Kaliua kwa ushikamano wote. Lakini pia tusimamie fedha za wananchi zinazochangwa.
Wewe mtendaji wa kata hakikisha unasimamia fedha za wananchi zitumike katika matumizi ambayo tukieleza mkaguzi wa ndani naye aliziki akiona hivi. Tukishaanza kupata mashaka si vizuri. Tunaamini kabisa kwamba tunahitaji mstawi, nyinyi mmeletwa kwa ajili ya kutusaidia. Kwa baada ya kusema hayo, niendelee kuwatakia kila la heri. Endeleeni, sisi tutaenda tukakae tuone. Mnaweza mkaona halmashauri tumewasaidia kiasi gani. Lakini tunashukuru mawazo ya timu ya wataalamu wetu, mwakilishi wa mkurugenzi. Tulipokuwa nje kabla ya baraza, mmefanya kazi kubwa sana. Tumeona mifuko 400 imeleta matokeo haya. Mngetusubiri sisi mpaka turudi, ina maana sasa watoto wangekuwa wanahangaika mahala pa kusoma. Leo tunatarajia baada ya muda mchache vyumba vya madarasa vitakamilika. Lakini kubwa zaidi jingine ambalo mtendaji tunataka mtusaidie. Sasa hivi ni Januari. Tunaamini watoto wa kuingia darasa la awali wanahitaji kuandikishwa sana na kuingia darasa la kwanza. Uandikishaji tunaomba musukume sana huu kwa kushirikiana wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Lakini wanafunzi hao wanaotakiwa kuingia kidato cha kwanza, sijajua status hapa ikoje. Naomba wanaripoti kwa wingi, lakini jambo hili lisimamieni sana, tuhakikishe sasa watoto hao ambao wamefaulu kuingia kwanza kidato cha kwanza, tuhakikishe wanaripoti wote na wanasoma. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Mimi siko nje sana na waliopita. Pongezi kwa watu hawa na kata hii, kwa shule hii ni halali yao. Kwa hiyo nawapongeza sana, lakini nilichotaka kusema kwa watu wa Usinge, tusibweteke. Maana sasa tukawapongeza, lakini bado Usinge pia ina watu wengi sana. Kwa hiyo kama ina watu wengi, inawezekana hii shule tunawapongeza, kesho tukasikia shule haitoshi. Mimi niwaombe sana, pongezi hizi mzipokee, lakini mnatakiwa mzidi hapa, kwa sababu bado mna hesabu ya watu wengi. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka niwakumbushe hicho kwamba mmefanya vizuri, lakini mnatakiwa muendelee zaidi na zaidi. Hongereni sana, hongereni sana.
Busiriri Kanza, na mimi pia nitoe hongera sana kwa sababu hongera kwa wananchi kwa ujumla na pamoja na viongozi walioshiriki kusimamia. Niseme kwamba mimi ni mjumbe wa kamati ya fedha, tutawasaidia ili muendelee na ujenzi wenu. Asanteni sana.
Ndala Malili, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Usinge. Kifupi, napenda kuzungumzia utekelezaji wa ilani kwenye kata yetu. Tumeanza mwaka 2021, lakini tuko vizuri, tunaendelea vizuri na ujenzi wa madarasa kwa sababu tuna changamoto ya upungufu wa madarasa kata yetu. Kwa hiyo ujenzi wa madarasa unaendelea kujengwa vizuri na kusimamia vizuri, na nipende kuchukua tu hatua hii kuwapongeza watumishi wetu kwenye wilaya yetu pamoja na kata yetu kwa kufanya vizuri, kuhakikisha watoto wanapata madarasa ya kutosha ili elimu izidi kuboreka katika kata yetu, na hii inaonyesha kwamba ndio utekelezaji mwema wa ilani yetu 2020 2025 kwa ajili ya maendeleo yetu. Sisi tuna kauli mbiu moja ya kusema kwamba twende na tofauti zetu kama binadamu, lakini tuhakikishe baada ya kila mwaka kuna jambo ambalo tumewafanyia wananchi kwa ajili ya kusimamia maendeleo, na mwisho wa siku tujikute tumepata hayo maendeleo. Napenda sana kupongeza hili jambo, lakini pia bila kumsahau, hizi zote juhudi zinafanyika ni kwa sababu ya usimamizi mzuri wa rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo tunampongeza kwa dhati, ameshusha nguvu hii mpaka watumishi wa chini wameelewa saa hizi katika utekelezaji wa ilani ya chama wanasimamia ipasavyo kama jinsi anavyotaka mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Rais John Pombe Magufuli. Kwa hiyo nampongeza sana sana rais wetu John Pombe Magufuli kwa kazi hii.
CCM, CCM.